God is good. Mwambie jirani yako karibu kwa Yesu, karibu nyumbani kwa Yesu, alafu ukae kwa furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kabla sijaingia kwenye somo, nijibu swali la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajiuliza kwa nini vita za kiroho ziwepo? Kwa nini kila siku kuwe kuna upinzani wa kiroho? Nini maana ya upinzani wa kiroho? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Upinzani kuna kipindi unaachiliwa ili Mungu ajitukuze. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache hiyo njia ikaishia katikati ama hiyo vita ikaishia katikati. Hakikisha kila vita inapoanza inafika mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Isaya sura ya 54 mstari wa 16 inasema, tazama nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kazi ya kuwepo kwa Yesu na kuwepo kwa adui yote ni kazi ya mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa makusudi yake kabisa tutashinda. Mchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine nzuri sana Mungu ameifanya, na tunaenda kula na kunywa mezani pake. Fungua Biblia na notebook na moyo. Amina. Somo tunaloendelea nalo ni utakatifu. Leo tutadili na kipengele cha nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Genealogy. Bwana Yesu apewe sifa. Tutachambua genealogy na tutamwangalia Ibrahim, Isaka na Yakobo, na hii itakupa picha kwa nini kuna vizazi vinapingwa, kwa nini kuna watu wanapingwa, kwa nini kuna familia zinakuwa zina vita sana. Mtu anasema kwamba kwenye ukoo wetu wanaume wakifika miaka 40 aidha wawe walevi sana ama wafe ama wakose kazi, ama anayejaribu kuinuka kuwa nuru anachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutagusa kipengele cha nasaba, genealogy. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako wakati tunachambua kibiblia kabisa. Amina. Tuchambue kibiblia kabisa ili ukitoka hapa uwe na maombi binafsi katika siku 21 hizi, tumebakiza siku 7, ukawe na muda wa kuombea nasaba. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekaa na mitume wale miaka 3.5, alikuwa anawaambukiza nasaba yake ya kiroho. Alikuwa baba yao wa kiroho, anawaachia kitu na kile alichofanya na wao wakafanya, na wengine wakadumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya kwa muda mrefu zaidi. Aliwaachilia nasaba yake, na hiyo nasaba akawapa mamlaka ya wao kuiachilia kwa watakaokuja pia. Sasa kuna kozi na aina fulani ya nasaba ambayo hairuhusu watu kuexcel. Unapoingia katika toba, unatengwa na nasaba ambayo inafanya watu wasiinuke, unaunganishwa na nasaba ya Yesu. Wana wa nuru wana genealogy ya Yesu. Amina. Haujawahi kusikia kuna ukoo akiinuka mmoja kusaidia anakuwa ndio yeye peke yake, na ni kwa muda mrefu sana, na anasaidia kwa shida sana. Hata kuinuka kwake ni kwa shida, lakini hata katika inuko lake mauti inakuwa ipo karibu naye sana. Na akifanya reference waliopita huko nyuma, anaambiwa babu yako aliondoka na miaka kama yako, baba yako aliondoka na miaka kama ya babu, na sasa hizi na wewe una hatihati sana za kufa. Kinachotengeneza ile mandeti ni nasaba, genealogy. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nasaba ya kimwili inatufanya tufanane na wale ambao tuna nasaba zao. Ndio maana kuna mtu ukimwangalia tunasema huyu Mchaga, kwa sababu kuna nasaba umeiona ya Kichaga. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ukimwangalia anaambiwa wewe hata kwa kutembea kwako we ni mwanafunzi wake. Anajaribu kutoa kauli, anasema we mimi hata simjui. Anaambiwa hata kauli yako. Biblia ya Kiingereza inasema even your accent is a Galilean accent. Maana yake umeongea kama Mgalilaya, una nasaba za Kigalilaya ingawa unamkana. Tunajua unamkana kwa sababu amekamatwa, lakini hata unavyoongea na tembea zinaonyesha nasaba za tuliyemkamata. Petro akakana mara tatu.
Lakini ilikuwa inaonyesha kabisa alikuwa ameassimilate, amemfanana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mathayo sura ya kwanza, kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, msomaji wangu. Mathayo.
Tasoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza Na wa pili.
Amen. Na wa pili.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Alafu kinasema Yesu kinamtrace mwana wa Daudi, lakini yule Daudi hakuzaliwa na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka kutoka kwa baba yake Daudi, inaenda moja kwa moja inasema mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Maana yake ina trace alipotokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la leo utajua kwa nini pia kuna watu wanatengwa wasikutane na watu wao sahihi. Ibrahim asingemuoa Sara, asingetokea Isaka. Na ndio maana alipozaa na Hajiri, mtoto hakuwa wa agano, ila alipewa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nasaba za kiroho lazima ukutane na yule ambaye ana kipande chako ili ukipate. Sio mtu yeyote anaweza kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasaba ya kiroho inatengenezwa kiroho, inatengenezwa kiagano, inatengenezwa kwa kutii. Ibrahim alipoona mtoto anachelewa, na wakati Mungu anamwahidi, alifika hatua akamwambia Mungu, mimi naondoka. Ina maana ahadi yako ni kama sio kweli, ninavyoiona kama sio kweli. Kwa hiyo huyu mjakazi wangu ndio atakayerithi. Maana yake alikuwa amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini popote pena nasaba ya kimungu, shetani analetaga vita ya ugumba. Ukiwa una nasaba ya kukua kibiashara, shetani anapambana kuleta udumavu kwenye hiyo biashara. Anza kuombea nasaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi ya siku 7 zilizobaki, kama bado haujaanza kufunga, karibu tunaanza kufunga. Amina. Hizi 7 zitakuwa zinakuhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tufunge pamoja hizi siku 7, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya nasaba za kiroho. Tutakuwa tunaomba kwa ajili ya genealogy. Na kama kuna watu tuliungana nao ambao wana failure, ambao wameacha nasaba za failure kwetu, tukatengane nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu walikuwa successful sana mpaka walipoungana nasaba ambayo inashindwa, anashangaa na yeye mambo yake yanaanza kukwama. Kumbe nasaba inanena. Bwana Yesu asifiwe. Inakurudisha ulipotoka kila unapopiga hatua. God is good all the times. Mwanzo sura 21. Twende pamoja kitabu cha Mwanzo sura 21 mstari wa 10.
Nami
Yes.
tasoma kitabu cha Mwanzo sura 21 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatairithi pamoja na mwanangu Isaka.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Sara baada ya kumpata Isaka. Anamwambia Ibrahim, mfukuze huyu mtoto ambaye hana nasaba ya agano. Muondoe huyu ambaye hayupo katika mkakati wa Mungu, kwa sababu ulipokuwa unaongea na Mungu mimi nilikuwa nasikia. Mungu alipokuwa anakuambia kwamba nitakupa mirathi ya mataifa yote, nilikuwa nasikia. Sasa kama utamtunza Ishmaeli hapa, hatutapata urithi wa Mungu. Biblia inasema neno hili lilikuwa baya sana kwa Ibrahim, lakini Ibrahim alirudi mbele za Mungu. Mungu akamwambia kila anachokwambia Sara msikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mwenyewe hapo mstari wa 21 na 22 na 23 utaona Biblia inasema hilo neno Ibrahim hakulipenda kuambiwa kwamba mwanaye aondoke alafu abaki huyu wakati wote ni wanaye. Lakini kimsingi Isaka alikuwa ni mtoto wa agano. Ukiwa ni mtoto wa agano, jifunze kuishi maisha ya toba. Ukiwa una nasaba za agano, jifunze kuishi maisha ya toba, maana katika maisha, katika sehemu unazopita kuna nasaba unaungana nazo ambazo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka jamani? Naomba wanaonielewa nipungie mkono. Jamani, nafundisha genealogy. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshawahi kusikia baba alikuwa jambazi na mtoto anafuata anakuwa jambazi?
Na mjukuu anakuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa nasaba. Kuna nasaba za mbaya na nasaba njema, zote za kiroho na za kimwili. Za kiroho pia ziko za kishetani ambazo zinasafiri zinatoka kwa mtu mpaka mtu mwingine. Kama baba aliwahi kupita jela, unashangaa baada ya miaka kadhaa mtoto mwingine tena anafanya kosa pasipo kukusudia, labda anaingia tena gerezani kwa sababu ya nasaba ya kiroho inafuatilia. Kama baba alikuwaga serikalini, unashangaa amefanya kazi amestaafu, alafu anakuja anainuka mwingine anakuwa na interest ya politics pia, anaingia anatawala. Nazungumzia nasaba. Kinachomvuta yule mwingine kwenye kiti wakati baba yake ameshastaafu ni nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mama alikuwa na ametupiwa roho ya kutangatanga, kama umekuja kuokoka, Bwana Yesu apewe sifa, unasema ya kale yote yamepita. Ni kweli na kupongeza, ya kale yamepita, lakini kuvipata kwako vitu kunaweza kuwa pia na kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kuwa na ugumu kwa sababu ya nasaba. Nasaba inapambana ndani ili urudie vile vilivyotokea nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yoyote aliyeokoka lazima aishi maisha ya toba. Lazima aishi maisha ya nuru. Kuna andiko linasema kabisa, kwa kuwa nyinyi ni wana wa nuru. Maana yake hapa hapa duniani kuna wana wa nuru, wana wa giza. Wana wa giza wamekuwaje? Wenyewe hawaitaki toba, wanaijua ipo, lakini hawaitaki kwa makusudi, kwa sababu wameshajiwekea kwamba wao ni wana wa giza. Ni nini kinamfanya binadamu kama wewe akubali kumwabudu shetani wakati anajua kabisa mwisho ni mbaya? Ni nasaba. Ikizidi kudumu ndani ya mtu, inaenda mpaka kwenye ufahamu, inapofusha fikra. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapopata neema ya kuja kufundisha kitabu cha Ufunuo nitakuja kukifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa Biblia inasema Kristo atakuja akiwa juu ya farasi kuja kumwangamiza nabii wa uongo na mpinga Kristo, si ndio? Waabudu shetani wanaamini hivi. Bwana Yesu asifiwe. Waabudu shetani wanaamini siku hiyo Yesu atakapokuja atapambana na shetani na atashindwa. Atashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani atatawala. Mpaka binadamu akaamini hivyo, na amekuzidi wewe influence, amekuzidi pesa, na anaamini kabisa kwamba shetani atakuja kutawala, maana yake nasaba yake imepofushwa, fikra yake imepofushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajiuliza, hivi hawa hawafikiriagi kwamba eti Mungu aje kushindwa na shetani? No, kuna vitu amewaaminisha na encounter zinazaaga nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiencounter pepo, ukaencounter ufalme wa giza, ukakaa ukadiscuss nao, kuna vitu unaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tukiamka kesho asubuhi tukakuta dada Rose Ndenji ana bilioni 1 kwenye akaunti, hapo swali halitakuwa tena amepata wapi, swali litakuwa amekwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama hawezi kuipata, si ndio? Lakini kwa huo muda aliopata. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna transactions zinafanyikaga kati ya watu na spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya Suleimani kuzaliwa, Mungu alishamuongelesha Daudi, akamwambia katika uzao wako nitajiinulia mfalme. Wewe usinijengee hekalu kwa sababu ya mikono yako yenye damu. Nitachagua katika watoto wako, sio Absalom, sio nani. Lakini akili ya Daudi inamuwaza kabisa, atakayetawala baada yangu ni Absalom. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipopinduliwa na Absalom akajua kabisa ni yale Mungu aliyoniambiaga. Kwa hiyo hakupigana naye, akamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kupigana na mtoto wake alikuwa nao mtoto alipompindua, lakini kumbe Mungu alikuwa amemchagua Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Suleimani akaja akatawala, na usiku mmoja akiwa amelala kama binadamu wengine, Mungu akamtokea ndotoni, akampa kuchagua, akamwambia chagua 1, 2, 3. Akasema nataka hekima. Bwana Yesu asifiwe. Alipotaka hekima, Mungu akamzidishia, akampa na utajiri. Kuna kitu kilitokea kwenye ulimwengu wa roho, akaanza kuwa na nguvu ya ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwa na nguvu ya ushawishi, utajiri ukamjia, akatajirika, na kusudi la Mungu la kujenga hekalu likatimia. Bwana Yesu asifiwe. God is good.
Unapomjengea Mungu madhabahu, kuna kitu anaachilia kwenye nasaba yako ambacho kitasafiri mpaka kwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwa waganga, kuna kitu unakiachilia kwenye nasaba zako kinasafiri mpaka kwa watoto. Ndio maana watoto hawashikwagi mikono na wazazi wao, twende kwa waganga, ila akijua tu mama kaenda wapi, mama kaenda kwa mganga, mama kaenda kwa mganga. Mtoto anaendelea kukua akijua kwamba tunatakiwa kwenda kwa waganga. Kuna siku na yeye mambo yakishindikana, hata kama hujamwambia mwanangu nenda kwa mganga, anaweza kwenda kwa mganga yule yule akaomba msaada ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipopata njaa alikimbilia kwa mfalme anaitwa Abimeleki. Amina. Akamwambiaje? Kwamba Sara ni dada yangu. Na Isaka akafanya hivyo. Na Isaka alikimbilia kwa mfalme sio mwingine, alikimbilia kwa yule yule Abimeleki. Akamwambia pia, kwetu kuna shida ya njaa na huyu ni dada yangu. Nasaba inatengeneza namna ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Katika maeneo tunayoishi ama tunayotaka kujenga, kuna nasaba ambazo zinaruhusu kujenga ama haziruhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaomba haya utashangaa ukiingia kwenye nasaba za watu uliowahi kuwa nao kwenye mahusiano, unaomba, unabubujika, unasikia kama vitu vinakuacha, vitu vinakuacha. Kumbe kuna sehemu uliwahi kupita ukaokota kitu. Bwana Yesu apewe sifa, na haukukijua, maana spirit zinafanya kazi kwa principle. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukipita kule, Mungu anataka ukishatoka ukaanze kuomba, uombe toba. Lakini kuna watu hawaiishi toba. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ukishazungumza toba, watu wanajua ni kwa sababu ya kosa. Kumbe toba ni lifestyle ya mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye toba hiyo leo ya watu wote uliowahi kuhusiana nao, watu wote ambao umewahi kuaga nao kwenye uhusiano wa namna yoyote ile, ambao wana nasaba za kushindwa. Utashangaa kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umeitwa kuona rohoni na umeshawahi kuhusiana na watu ambao ni vipofu rohoni. Unashangaa ghafla jicho lako la kiroho halioni. Ghafla ukitazama rohoni hauoni, ni giza. Ukiingia kwenye hii toba unashangaa kuna namna unasikia kukaa kuyaombea macho kwa muda mrefu, kuyaombea macho kwa muda mrefu. Unaomba, unaomba, unashangaa vitu vinatoka. Kumbe nasaba zinanena. Bwana Yesu apewe sifa. Nasaba ya Yesu iliwanenea mitume, nasaba ya mitume iliwanenea wale saba waliowekewa mikono, mpaka Filipo akawa na upako mpaka anapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Anahubiri, anapotea sehemu moja na kwenda nyingine, kwa sababu ya nasaba. Inavyozidi kusafiri inazidi kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Somo linaeleweka? Tukitoka hapa tunakanyagia Baba, tunaachilia moto. Kama kwetu kuna nasaba za utajiri ambazo hazijamanifesti, ninaziita kwangu kwa damu ya Yesu zikajidhihirishe kupitia mimi. Mungu anapotaka kumtajirisha mtu anatumia ministry of men, atatumia watu. Ayubu alipopoteza pesa zake na kila kitu alichokipoteza, tutachambua kibiblia. Alipopoteza vitu vyake, Mungu alipotaka kuvirudisha alipita kwa watu. Biblia inasema marafiki zake walirudi tena, lakini pia siku shetani anavichukua alipita kwa watu. Kuna kabila linaitwa Waseba. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akiwa amekaa nyumbani kwake siku hiyo, mfanyakazi mmoja akaingia, akamwambia, wafanyakazi wako, watumishi wako pamoja na mimi tulikuwa tunalisha ngamia. Ghafla wakaja Waseba wakatupiga kwa makali ya upanga, alafu wakachukua ngamia wakaondoka nao. Wakawachukua ngamia wakaondoka nao. Mimi tu nimepona kukuletea habari. Shetani alitumia ministry of men kumfilisi Ayubu. Na Mungu siku anayomrudishia alitumia pia watu. Biblia inasema marafiki zake wale aliowaombea wakaja na mali. Mungu akikufungulia mlango, usifikirie ni lango litafunguka hivi, ni mtu Mungu analeta. Mlango wa Mungu duniani ni mtu, na mlango wa shetani duniani pia ni mtu. Kwa hiyo mlango ulifunguka kwa Ayubu, watu wakaleta mali. Na mlango ulifunguka kwa Suleimani, wakamletea mali, lakini kuna wengine wakasema no, I have to connect myself with this man. Hekima yake ni ya ajabu sana. Wengine wakamwachia watoto wao. Ndio namna alivyopata wale wake wote. Wafalme walikuwa wanakuja kutoka Arabuni, wanakuja na watoto wao, wanamwambia huyu awe mke wako, wanamletea nafaka, wanamletea nini, yeye anawapa mierezi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mwanzo 24. Kitabu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 62, mstari wa 62 mpaka 67.
Nami nitasoma Mwanzo sura 24 mstari wa 62 mpaka 67.
Amen.
Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Balahai Loi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara. Akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Sara alikuwa amekufa. Amina. Sara mke wa Ibrahim alikuwa amekufa, na Ibrahim amemwapisha mfanyakazi wake, anaambia nenda kwa ndugu zangu ukanichukulie mke kule ili mwanangu apate kuoa. Maana yake tusipoteze nasaba yetu. Tuna kitu cha tofauti. Ukija kufuatilia utakuja kugundua nature aliyokuwa nayo Sara ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni huyu kijana ametoka kutafakari, ametoka kumeditate, anaona watu wanakuja na ngamia, akaenda kuwalaki, akasema this is it, ile nasaba inakuja, incarnation ya mama yangu, this lady is like my mother even before I meet her. Bwana Yesu asifiwe. Wakakutana na it was so automatic. Leo hii Isaka na Rebeka kukutana, it is so artificial. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time watu sahihi kwenye maisha yako watakuja very automatic. Ukiona unafosi sana ujue huyo mtu sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu sahihi inakuwaga so automatic. Na wazazi wetu walikutana so automatic. Walipokutana wakatengeneza nasaba ambayo Mungu ameikusudia, ndio maana sisi tuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao tuko kipindi hichi ni watoto wa agano. Na shetani yuko serious sana, watu wa Mungu. Shetani ameacha kupigana na watu, sasa hizi anapigana na program. Shetani anapigana na ndoto kubwa. Shetani anapigana na neema. Amekuwa tu serious, apigani na watu. Akishaona kuna neema ya tofauti, atafanya vita, ikibidi atakupoteza watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuna mtu anafungwa kwa kafara ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Adui amekuwa serious sasa hizi, anapigana na nasaba, anapigana na neema. Akiona neema imekuwa kubwa juu ya mtu fulani, hajalishi ya gharama atakayoingia, atapigana na hiyo neema akucheleweshe. Maana kusudi la Mungu lina deadline. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu halipo tu siku zote. Kusudi la Mungu lina muda fulani. Ukilifanya kwa muda sahihi, hilo kusudi linakuwa na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Haujaona kuna watu wanafanya huduma kwa namna nyepesi sana, eh? Hawatumii nguvu kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kama Mungu alisema madhabahu hii nitaitengeneza na miaka kadhaa, nikatengeneza na miaka 40, nguvu na neema ambayo inatembea sasa hizi, kipindi kile ingepatikana kwa shida kubwa zaidi. Kusudi limefungwa ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya kazi ya Mungu pale atakaposema, maana kuna mstari wa mwisho wa neema ya wepesi. Wepesi katika neema yako haupo siku zote. Akisema unatakiwa kutajirika ujanani, pambana kweli kweli utajirike ujanani. Bwana Yesu apewe sifa. Pambana sana, maana zikija hizo pesa uzeeni zinaweza zikaja ndio, lakini na majuto. Zikaja lakini time management huna management nzuri ya pesa. We have to be rich now in Jesus name. We have to excel and grow now in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tuendelee kuchambua kibiblia. Nasaba.
Tukitoka hapa, nenda kaanze kuombea eneo ambalo unasema kwa eneo hili mimi nitajenga. Bwana Yesu asifiwe. Eneo, kuna watu wanasema hili nitajenga nikipata pesa. Now it has gone beyond that. Sio swala la pesa. Sasa hizi ni swala la kuombea eneo kinasaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuweka kanisa hapa tumeombea nasaba za eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uombee nasaba za familia yako, za watu wako. Kuna vijana wa kiume shetani amefunga mikono na miguu kwa sababu anajua ndani ya nasaba zao kuna ukuu. Wakiinuka wao lazima kuna viti vinawatafuta, wao hawavitafuti. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia wagombea wa hivyo? Kadi inamfuata nyumbani. Amina. Na kuna kipindi anaweza asiende kwenye kampeni, watu wakaenda wakamwakilisha, mkashindana naye kwa nguvu, mwisho wa siku akakaa yeye kwenye kiti. Nasaba zinaweka watu kwenye kiti. Kusudi la Mungu linapita kwenye nasaba. Ndio maana Ibrahim na Isaka na Yakobo walikuwa ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye familia zetu kuna watu Mungu anataka kuwatumia sana. Makusudi ya Mungu yanasikitika kwa sababu hatutaki kuwaombea, hatutaki kubeba mzigo sisi wenye neema, tunajiwaza sisi. Kila tukifika kwenye maombi it is about us. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukiomba Bwana nifanyie, Bwana nibariki, na achilia moto, endelea kuachilia moto, lakini kumbuka nasaba yako inatakiwa kuvuka pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lini ulichukua siku tatu kwenye maisha yako ukasema Mungu, hizi ni kwa ajili ya uzao wa kiume kwenye familia yetu? Kweli wana moja, mbili, tatu, lakini hawaeleweki, ni kama wanaenda mbele, ni kama wanarudi nyuma. Unakaa mbele za Mungu siku tatu, unasema naikomboa hii nasaba, naiunganisha na ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukakaa madhabahuni ukalia, ukaomba, ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Naenda na ile andiko linalosema kama alivyokuhani ndivyo walivyo watu wake. Jamani, mbona mimi nakesha hapa? Mbona hamji? Bwana Yesu asifiwe. Au mpaka mambo yaharibike, dokta aseme sasa katika ubongo kumeonekana kitu kama kidole gumba. Dokta akishasema hivyo ndo tunakuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusisubirie huko watu wa Mungu. Tenga, kuna siku kwenye maisha yako hauongei na mtu, haufanyi chochote, unasema naenda kanisani leo, nataka nijue mustakabali wa familia yangu. Nitaomba naziunganisha nasaba zote. Hivi yule aliyewaunganisha ndugu zangu na kushindwa, yeye alijiamini nini? Alitoa sadaka gani? Mimi natoa sadaka ya maisha yangu. Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Mungu. Dhabihu takatifu ni nasaba iliyounganika na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja mbele unasema Mungu, naitoa dhabihu miili ya ndugu zangu iwe dhabihu takatifu kwako. Ninatenga nasaba za shetani na ndugu zangu, nasaba za ulevi na ndugu zangu. Ninakataa watoto wadogo wa kiume wanaochipuka hawatakuja kuwa walevi kama hao ambao wameshakuwa, na waliokuwa hawatakuja kuharibika tena. Ninawatenga. Unakuwa unaombea genealogy zao. Bwana Yesu asifiwe. Unaombea nasaba zao, unaziunganisha na Yesu. Unashangaa urahibu unawaacha watu, uraibu unawaacha, addiction zinawaacha watu. Don't stop praying for your family. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kuombea familia zetu. Mnayo amani watu wa Mungu? God is good all the times. Ayubu 1:9 na 10.
Nami nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 9, shetani anamchongea Ayubu, anasema hivi, kwani huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hakumzingira kwa ukingo pande zote? Maana yake wakati shetani anazunguka duniani kutafuta mtu wa kumharibu, alifika mpaka kwa Ayubu akakuta ukuta. Sasa anamwambia Mungu, sikiliza, ushushe ule ukuta maana ni mrefu, nashindwa kupanda. Ushushe ule ukuta afu tuone kama hata kukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kuna fensi umemzungushia, kwa hiyo kwa kuwa umemzungushia ukuta, nashindwa kuwagusa watoto wake, nashindwa kuigusa nasaba yake. Naomba tuende moja kwa moja mstari wa 19 Na wa 18 na 19, uone baada ya ule ukuta kushushwa ni nini adui alifanya.
Nami nitasoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Yes. Amen.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Yes.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mnanisikia vizuri? Huyu anayesema mimi tu nimepona sio mtoto wa Ayubu, huyu ni mfanyakazi. Amina. Kwa hiyo ukuta uliposhushwa, kwa kuwa Ayubu amepatikana, ili kizazi kinacholindwa kisiendelee, adui akapiga nasaba. Amina, akafagia kizazi chote pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Upepo ukatoka jangwani ambao kila siku unavumaga, lakini wa leo kwa sababu Mungu amemwambia nenda kaguse yote, lakini usimguse yeye, maana kuna nasaba nimeweka ndani yake, nitamzidisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipopewa access, cha kwanza alichovamia, akavamia uzao, akaua watoto. Biblia inasema wakafa watoto wote, na mysteriously ule ukuta unamkwepa mtu mmoja tu ili akapeleke taarifa. Anasema mimi nilikuwa nami kwenye ile nyumba. Maana yake ameleta ripoti kwa kuwa alikuwepo. Anasema nimepona peke yangu kuleta habari, yeye sio wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaweza ukaishi nao hapa na hapa, lakini wao sio wa muhimu kwenye mashambulizi ya shetani. Ndio maana nakwambia hivi, rafiki yangu, kwa nini kila siku wewe tu, kila siku wewe ndio unatuhadisia ndoto mbaya, kila siku wewe ndio unapoteza pesa, kila siku wewe ndio unagombana hivi, una shida gani? Mimi kila nikiapply kazi napata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye shetani hana haja naye kwa sababu nasaba yake haimtishi. Nasaba yake sio threat kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo kupata kwake vitu hakuwezi kuwa kugumu. Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo shetani anajua kuna kuongezeka kwa nasaba ya kimungu, anapeleka jeshi lake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tutakwenda leo kuziombea nasaba zetu. Amina. Tutakwenda kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna familia ziko hivi, watu hawashindwi kuingia kwenye ndoa, lakini hawamalizi miaka 7 ndani ya ndoa. Amina. Kuingia kwenye ndoa sio shida tena, ikifika tu miaka akitamani, akisema natamani kuolewa, ndoa inakuja mbio mbio kama imepigiwa mluzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishaingia na saba ya kwao hairuhusu akakaa miaka 7, akakaa miaka 5. Kwa hiyo ikitokea tu ameshakaa, ikifika ile miaka divorce inakuwa inapita hapa. Ukilala divorce inatembea, ukifanya hivi inatembea, na inatafuta namna ya kutokea kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unashangaa wamefarakana, imetokea kama ambavyo nasaba imeamua. Unapoomba toba, we mmoja uliyechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akiomba toba mmoja aliyechaguliwa, Mungu anamvusha kwenye nasaba ya ile familia. Mungu anamuondoa kwenye asili ya ile familia. Unashangaa ndoa yake hata ikipita mitikisiko ya namna gani haivunjiki kama zingine. Ndoa yake hata ingetembewa na kitu gani haivunjiki, kwa sababu kuna toba imesababisha nasaba ya Mungu imeingia katika ile familia. Tunachambua kibiblia, utaona kwa nini Yesu alipewa jina alilopewa Yesu. Angeweza kuitwa jina lingine, kazi yake isingekuwa effective vile. Kuna watu wameitwa jina la mtu ambaye amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye amekufa premature death, ama ambaye amekufa kifo fulani kisichoeleweka, na baada ya kufa wanasema oh, baada ya dada yangu kufa nimepata huyu mtoto, kwa hiyo nitamuita nayo Rebekita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unampa Rebekita ambaye Rebeka alikufa kwa kujinyonga. Bwana Yesu apewe sifa. Na alijinyonga kwa visa vya mapenzi. Kwa hiyo katoto kanachipuka, kanaanza kuwa na shida ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kinasaba katika jina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu za nasaba katika jina. Alikuja mtu hapa kuombewa, mtoto mdogo wa miaka 7. Nilipotaka tu kumshika, Roho Mtakatifu akaniambia waulize jina lake, ni jina la bibi yake. Bibi aliondoka na shida ya miguu, sasa mtoto wa miaka 7 anaumwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa miaka 7 naye anasumbuliwa na shida ile ile ya miguu. God is good all the times. Natamani tukiwa tunaomba hivi ukayajue haya, ukaombee na majina yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu anapambana, hata ungepambana kujibrandi vipi, brandi haikubali. Bwana Yesu apewe sifa. Brandi haikubali kwa sababu gani? Ya jina. God is good. Kwa hiyo jina lazima liombewe, kabla halijatumiwa lazima liombewe. Majina, kuna majina yalipitishiwa moto ndio yakawa branded na watu wakayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa Musa tu, Musa alikuwa Musa siku zote, lakini alipotokewa na kile kijiti cha moto, kuna kitu kilipita kwenye jina lake. Aliporudi Musa akawa mvusha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na lile jina likatumika kuvusha watu. Unaweza ukawa umeumbwa ili wavushe watu, alafu unaitwa Mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema huyu mtoto nitamfanya kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo kwa kuwa nitamfanya kuwa mtu mkuu, Bwana Yesu apewe sifa, mwache nimwachilie kwenye familia fulani. Wanamuita mtoto Mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, inaweza ikafika miaka 55 bado ambao wanatakiwa kuwavusha wana mashaka, hawajavuka, wanasubiria nani wa kuwavusha. Kumbe Mashaka ana mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wageni, kama kuna mashaka unisamehe. Tunakubatiza, utaitwa Robert. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka upo? God is good all the times. Yesu, jina Yesu alikuwa lake, yeye alikuwa anaitwa Neno, Logos. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, hapakuwa na Yesu. Sijui kama naeleweka. Alikuwa anaitwa Neno. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na Neno, naye Neno alikuwa Mungu, naye Neno alikuwa kwa Mungu. Lakini alipovaa mwili akaitwa Yesu. Na Biblia inasema amekirimiwa nguvu na heshima na ameadhimishwa kuliko wote kwa kadiri ya jina alilorithi. Angalia kama kuna kuadhimishwa kwenye majina yako, kwenye maisha yako, alafu pima maana ya jina lako. God is good all the times. Jina lako na maana gani? Twende Wafilipi 2:9. Sio kasema mtumishi ameyatoa kichwani. Wafilipi 2:9. Iandike Wafilipi 2:9, afu tukitoka hapo tunaenda Waebrania 9:1 mpaka 4. Waebrania sura ya kwanza tutaenda. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4.
Nami nitasoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9.
Unasoma ipi? Wafilipi. Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alimwadhimisha mno, akamkirimia jina. Alafu hili jina linatajwa nature yake, kukirimiwa kwake kulitokana vipi? Yaani alikirimiwa tu, lakini kumbe ni jina la urithi. Kwa hiyo Yesu yuko duniani, lakini mwenye jina yuko mbinguni. Si haya yanaeleweka watu wa Mungu haya? Yanaeleweka? Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifundishwa injili ambayo mchungaji wakati anaomba ndio anapewa haya mambo, pia naamini na wewe inabidi uombe kuyaelewa. Amina, eh? Na kushauri mtu wa Mungu, wewe unaomba. Amina. Haya mambo ni ya kiroho sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe unaomba, ukitoka hapa watu watashangaa mbona huyu mtu ashikiki, lakini ni kwa sababu nasaba zimeshikamanishwa na Yesu. Ukigusa huku, Bwana Yesu asifiwe. Ukimgusa mtu huku, Yesu kule anageuza jicho. Bwana Yesu apewe sifa. Anageuza jicho. Angalia wote aliowatumia, aliwatakasa na aliwapaga neno. Lile neno ni sehemu ya roho yake ambayo ina nasaba yake. Wote ambao waliitwa wanasema neno la Bwana likanijia. Neno la Bwana likanijia, sio andiko likanijia. Wanasema neno la Bwana likanijia na kusema kabla sijakuumba nalikutakasa. Lile neno liliposhuka lilishuka na genealogy. Bwana Yesu apewe sifa. Likashuka na nguvu ya yule ambaye amelisema. Yesu anatenda miujiza kupita kiasi, lakini kumbe kuna nguvu ndani ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Upo unapambana, unataka kutengeneza vitu vikubwa, unaitwa Mashukulumbwe. Na sawa, jina lako ni sawa kama limebeba maana ambayo inaleta kweli maana. Kumbuka Yabezi alikuwa na huzuni kwenye maisha yake kwa sababu ya jina Yabezi. Yabezi ilikuwa na maana huzuni, maisha yake yakawa na huzuni na akawa na himaya ndogo kwa sababu ya jina lake. Mpaka alipoingia katika kuomba, maana yake alitakasa nasaba katika jina lake. Akaambia Mungu, nitaendelea kuwa na huzuni mpaka lini? Kitendo kwamba nilizaliwa mama alikuwa na huzuni, nimebeba jina Yabezi mpaka leo, naomba unitanulie ninavyovimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakutanulia unavyovimiliki. Mungu akatanua unavyomiliki kwa damu ya Yesu. Nasema Mungu akakuongezea himaya yako kwa damu ya Yesu.
Kama kuna nasaba kwenye eneo ambalo unafanya kazi ambalo zinakupinga, ingia kesho kwenye maombi, mwambie Mungu, nazitiisha hizi nasaba, nitafika uliposema kwa damu ya Yesu. Nasema nitafika unaposema kwa damu ya Yesu. Ulichokusudia we kwenye huduma yangu ndicho kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mtu ambaye utachallenge generation yako. Tukawe watu ambao tuta challenge generation zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tufike hatua tunapoondoka watu waseme apata inuka mwalimu kama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Apata inuka nabii kama fulani. Apata inuka mfanyabiashara. Hata akija mwingine hakutakuwa kama huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu umetembea na nasaba za Yesu. Waebrania 1:4.
Nami nitasoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Nami nitarudia tena. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Bwana linasema, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanyika kwake bora kumetokana na jina. Alafu hiyo Waebrania inatufunulia kwamba jina ni la kurithi. Amina. Nasema hili jina ni la kurithi. Hebu angalia majina uliorithi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu angalia yule uliyerithi jina lake. Alafu we unapambana eti kwa sababu upo da unataka utoboe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Unasema Bwana atanifanikisha, Bwana atanifanikisha. Anakwambia mwanangu, kwenye neno nilikwambia una bidii lakini sio katika maarifa. Maana yake niliweka maarifa ili uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Niliweka maarifa kwenye neno ili utafute kuhusu nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri mimi leo nilipenda kufundisha nasaba? Leo ilibidi nije hapa niwaambie Bwana Yesu amenituma, mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza, lakini tunachimba dipo. Kwa nini watu wana viwanja eka moja lakini wanajenga miguu 10? Mungu ananiambia kuna nasaba chini zinasema kila aliyejenga hapa aliwekaga nyumba ya udongo. Huyu anataka kuweka gorofa kama nani? Basi aje kututolea sadaka. Ukishindwa utaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimtaka Mungu wa kweli utamlingana madhabahuni, utamwambia Yesu, siwezi kusikiliza nasaba za roho zilizopo kwenye ardhi wakati wewe uko mbinguni, na najua ardhi inasikia. Ndio maana wewe ulikuwa unaisemesha, unaiambia ardhi, chipusha mche. Ardhi inatoa mche, maana yake ardhi inasikia. Ninakitamkia kiwanja changu, nakitamkia kiwanja chako, tutajenga magorofa hapo kwa damu ya Yesu. Nasema tutajenga majumba ya maana kwa damu ya Yesu, maana nasaba zinazoongea ni nasaba za kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Tukitamka ghafla unashangaa Mungu anaizungusha pesa upande wako, anaiambia pesa elekea pale, maana kuna nasaba yangu. Ameniambia akijenga ataweka madhabahu ndani ya nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anakuangalia unavyomuita injinia, anakukumbusha, akushurutishi, anakuambia kumbuka uliniambia patakuwa na madhabahu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu tuwe challenged, tusiwe na amina kubwa kuliko matendo. Amina. Kuna sehemu za biashara nyingi mmeziona zina majumba ya ibada. Ni uongo kweli? Ni sehemu ngapi mmeziona zina makanisa za namna hiyo? Ina maana hakuna Wakristo wenye sheli. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Wakristo wenye sheli, hakuna Wakristo ambao wana magorofa hapa mjini, wana biashara kubwa. Ni nani aliweka kakanisa kadogo akasema kila ambaye anaitwa Gladness ambaye anakuja humu, uwe umeokoka uwe hujaokoka, saa 2 asubuhi ni wakute mule ndani. Amina. Mna mdomo kwenye hiyo ofisi kwa sababu wa muombi, ni wakute wote mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nani anafanya hivyo? Lakini wenzetu wamejua namna ya kuinvoke Mungu wao akawabariki, wanaweka sehemu zao za ibada na Mungu wao anawaonekania. Tumekaa hapa tunalalamika, Baba achilia pesa. Anakuangalia, ukiachiliwa pesa ndio yule ambaye ukishaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unavuta midomo, usalimii watu, hujengi madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna watu wanasema nikisali juani sikubali, na wajengea nyumba ya ibada, anawajengea, anatafuta mtu. Na wenzetu hawana wito. Bwana Yesu asifiwe. It's very simple. Ukikaa kiti cha mbele na ukiwa unasuna, Bwana Yesu apewe sifa, unapewa madhabahu. God is good all the times. Anza kumwambia Mungu utamjengea madhabahu.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasikitika sana nikipita mtaani huko nikakuta makanisa ya mbavu za mbwa, nakuta makanisa ambayo ni ya mabati. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Kristo wapo, unakunywa waini ya 600,000. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio mbaya mtakatifu, lakini ni kwa kiasi gani unamfanyia Mungu wako? Unaomba kwa ajili ya nasaba ili ujenge, ununue gari lenye vioo vyeusi, upake nanilio yako ile nyekundu, alafu ubaki hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu anaangalia content ya moyo. Anaangalia sana content ya moyo wako. Ni kwa kiasi gani jina langu litatukuzwa Tanzania. Hampati wivu watu wa Mungu. Wenzetu wanajenga nyumba za ibada ambazo ni magorofa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanawaza vile? Chini wanakaa wanaume, juu wanakaa wanawake. Sasa sisi kwa kuwa tunachanganyika, tunamwambia Mungu nitakujengea gorofa. Kama muda huu watoto wetu wako juu, tunasikia vishindo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia amina zilivyokuwa nyingi. Tufike kwenye utekelezaji. Namuomba Mungu wa Israeli aweke bilioni 3 kwenye akaunti yako by next year. Umeona amina zilivyokuwa nyingi? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naomba ikawe kwako, lakini nataka tusikute kanisa la bati mpaka 2025. Amina. Ukifika tu unamuuliza mchungaji hapa ni nani? Ni fulani. Mchungaji hapa kiasi gani? Mwanangu, hapa nimepanga. Naomba na kiwanja mwanangu. Kaambia una kiwanja eh? Naomba niongee na engineer wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampa mchungaji milioni 20 ukakuta kanisa pia halijajengwa, si ndio? Kwa hiyo naambia nina engineer wangu anaitwa Show. Utakuja naye, unadunda. Bwana Yesu apewe sifa. Nazunguka hivi. Nikitoka nikirudi kanisa nilikute limejengwa. Ndio nasaba Mungu anazoziongelea. Wote aliowainua kwenye Biblia walilitukuza jina lake. Daniel alishindwa kuvumilia zile siku 30. Ile sheria haikuwa milele watu wa Mungu, ilikuwa ni siku 30. Na viongozi wa Umedi na Uajemi walijua, wakasema tusipombana kwenye Mungu wake hatumwezi. Wakasema tuweke sheria siku 30, mtu asimwabudu Mungu mwingine isipokuwa wa kwako mfalme. Mfalme akasema sawa. Daniel akaabudu. Wewe kuna sheria zikipita kazini unasema ah, bwana wameshasema kazini hawataki mtu anasema baba baba baba. Bwana Yesu ape sifa. Unaacha kuomba kazini, wanakuloga, unakuja kutusumbua. God is good all the times. Omba pale kazini, omba ofisini kwako. Bwana Yesu ape sifa. Jitengenezee mazingira kabisa, nasaba ionekane. Wengine nasaba za Yesu tayari wanazo, lakini Yesu anasema wakinionea haya. Kwa nini aseme hivi? It is prophetic. Anajua watakwepo watakaomuonea haya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaitika amina kwenye daladala hapa? Kusema amina za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukipokea hapa nisema Bwana asifiwe. Ama shalom unaiweka kama nanilio, unasema shalom. Shalom. Mimi nikipokea simu kwenye daladala nasema Bwana Yesu asifiwe, abiria wanageuka. Ikifika muda wa kundai nauli na konda anasema cha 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 cha, mchungaji naomba nauli. Bwana Yesu ape sifa. Anaelewa. God is good all the times. Kuna mtu anauliza mchungaji pia anapanda daladala mara moja moja. Bwana Yesu ape sifa. God is good all the times. Nikipanda daladala ni historia, daladala inasema oh, kanipanda mchungaji. Mwanzo 27:27. Mwanzo 27:27.
Nami nitasoma kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Isaka alikuwa anapitisha nasaba ya kiroho kwa Yakobo iliyotoka kwa Ibrahim. Sijui kama pameeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Isaka alikuwa amepofuka, kwa hiyo Yakobo alikuwa amevaa mavazi ya Esau. Kwa hiyo baba yake ili kumtambua akamwambia, basi kama ni wewe, maana nasikia sauti ya Yakobo lakini mikono ulivyonishikisha ni ya Esau. Kwa hiyo hebu nisogelee. Aliposogea akamnusa, akaitambua harufu ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajua hii ni harufu ya Esau, akaachilia baraka kwa Yakobo. Lakini ilikuwa ni baraka inayotoka kwa nani? Kwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim was a prophet, Isaac was a prophet and Jacob was a prophet. Walikuwa manabii. Kwa hiyo kile kitu kilichokuwa ndani yao kikavuta aina ya nasaba. Ilibidi ile nasaba isiende kwa Esau kwa namna yoyote, ikatokea scenario.
Mama akatengeneza mazingira, akaongea, akamwambia nimemsikia babako anataka kumbariki nani? Nadhani wote wanajua hiyo habari, si ndio? Soma mstari wa 28 na 29 uone mzee aliachilia baraka zote hapo. Maana yake alikuwa ameshikilia kitu cha Ibrahim na Mungu hakutaka kiende kwa Esau. Alitaka kiende kwa Yakobo. Kwa hiyo akatengeneza scenario, Isaka kwa kuwa amepofuka akadanganywa na Rebeka. Alipodanganywa akapitisha nasaba ya kiroho kwa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Twende tunapoendelea kuchambua nasaba uje kugundua kwa nini hata kuna wasichana wanapitia changamoto kuzaa. Ama kuna wengine wanapata wa kwanza na wa pili, lakini yule wa tatu aliyebeba kusudi inakuwa shida. Anakuambia tulishapata wa kwanza, lakini kupata wa pili na wa tatu ndo ikawa shida. Tumeomba sana mpaka kufika hapa, Mungu ndo ametuletea. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona Yusufu alivyokuwa anakuja kwa shida, alivyoanza kupingwa toka hajazaliwa Yusufu. Amina. 28 na 29.
Nami nitasoma mstari wa 28 na 29. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzazi anaongea kwa niaba ya Mungu, anamwambia Yakobo, atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe. Kumbuka Yakobo alipokuwa anasafiri kwenda Israel, alipokuwa sasa taifa, kuna mtu anaitwa Baalamu alitokea mbele ya njia kumlaani. Unakumbuka hiyo tukio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfalme wa Moabu alituma mchawi mkubwa sana akamlaani. Kwa hiyo alipofika kulaani yule mfalme, maneno yale yakamshinda. Maneno haya ambayo baba ametamka. Baba amesema atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe. Sasa Baalamu mchawi amesimama njiani anailaani Israeli. Ghafla anashangaa laana zake zinamrudia. Biblia inasema akatumia naye ufahamu, akaanza kuibariki. Akaanza kuibariki, maana alijua kuilaani kwangu ni kupigana na agizo la Mungu. Hakubarikiwa na mtoto, hakubarikiwa na baba, alibarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamtokea tena mara kadhaa, anamwambia atakaye kubariki amebarikiwa na atakaye kulaani amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana nasaba za ushindi kutoka kwa wazazi wao. Kuna watu vivyo hivyo wana nasaba za kishirikina kutoka kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wote wamekuja kwenye ibada wamechanganyika, wote tunavuka kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunavuka kwa toba. Yamkini we upendi kabisa ushirikina, lakini wazazi wamejizatiti kweli kweli. Wakishindwa jambo lazima waende kwa waganga. Mtu wa namna hiyo anavuka kwa toba. Bwana Yesu apewe sifa. Ifike hatua uanze kuishi hayo maisha, uanze kumwambia Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya baba na mama, ninajitenga na nasaba zozote ambazo zinanirudisha nyuma, najiunganisha na kile kimoja kinachonitafuta ili nisonge mbele. Unashangaa kuna kitu kinazaliwa ndani yako kama wazo, kinakuja kinakusongesha mbele, unasonga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawezi kuzuiliwa kuwa matajiri, si unajua? Na kuna watu hawezi kuzuiliwa kuwa maskini, hata ukimweka kwenye utajiri atautafuta umaskini. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nasaba. Ayubu 38:12. Ayubu 38 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, nao wanaotafuta uhai wangu hutii.
Ayubu 38:12 inasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka.
Nami nitasoma Ayubu 38 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Nitalitafuta hilo andiko linalosema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Kuna mistari imechorwa kifamilia kwa sababu ya nasaba za kutamkwa, ndilo nilokuwa nalitafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nasaba zinatokana na watu wanavyokaa kwenye madhabahu zisizo za Mungu. Kwa kadiri wanavyodumu kwenye zile madhabahu, kuna tamaa zinachipuka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukawe makini sana ukialikwa kila sehemu, twende twende kanisa fulani, twende.
38 11. Hebu nisomee 11.
Neno la Mungu linasema, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni andiko linaongelea kuzuia watu kwenye progress, kuzuia watu kuexcel. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiona kuna mipaka kwenye familia, usisubiri ikutokee, anza kuingia kuiombea we binafsi. Anza kuingia kuifuta katika ulimwengu wa roho. Wakati unaomba, futa mipaka katika jina, futa mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Yesu, sitakwama hapa, sitakwama kwa damu ya Yesu. Unafuta ile mipaka, unafuta, unafuta, na utashangaa wewe unavuka kwa jina la Yesu. Akisema ana nasaba yangu huyo, ana kusudi langu, asife. Hata kama unakosa pesa, hufi. Mauti itajidhihirisha kwa namna tofauti. Shetani hatafunga tu mikono hivi ya kuangalia unatembea, atatokea kama vitu vingi sana, lakini kwa kadiri anavyotokea hakuna kitu kinafanikiwa kwa sababu ya nasaba ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba muda sio mrefu, tutaomba maombi ya kinasaba. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba maombi ya genealogy sana. God is good. Mwanzo 29:26. Mwanzo 29:26. Tukamwangalia Yusufu kidogo.
Nami nitasoma kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa 6.
29:26.
29, 26. Neno la Bwana linasema, nipe wake zangu na watoto wangu. 29, 26.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Raheli alipokuwa anaepushwa asiolewe na Labani ile miaka 7, maana huyu mtu alikuwa amefanya kazi kwa miaka 7 akitegemea kumuoa Raheli, sio Lea, lakini akashangaa amekwepeshewa mwanamke ambaye alikuwa amemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Kukwepeshewa kule ni ili kuepusha asizaliwe Yusufu kwa wakati. Shetani alipita kwa Labani ili asizaliwe mtoto wa agano, lakini hata alipomuoa yule mwanamke wa agano bado hakuzaa mtoto wa agano. Ikabidi ifike hatua mpaka huyu mtu wakati ameoa akajikuta anazaa na msichana wake wa kazi, anazaa nao wawili, lakini bado mke wake wa agano azai, Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja kuzaa akamzaa Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa umebeba mtoto wa agano utapambana na spirit ya delay. Amina. Ukiwa umebeba mimba ya kiagano lazima delay ipambane na wewe. Delay ya ugumba, delay ya kila namna. Ile spirit iliyokuwa inamzuia Sara, inamzuia Rebeka, ikawa inatafuta mwanamke wa agano ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mfanyakazi anaitwa Bilha, kuna Zilpa, alafu kuna Lea. Hawa wote watatu sio wanawake wa agano, lakini wa agano ni Raheli. Kwa hiyo shetani anajua kwamba mwanamke wa agano aliyebeba kitu kama cha Rebeka ni Raheli, akawa anamzuia kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mwanzo 29, 22 mpaka 24.
Nami nitasoma kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa 22 mpaka wa 24. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtu anabadilishiwa kitu ambacho alikuwa anatakiwa apewe. Alitakiwa apewe Raheli, akapewa Lea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini apewe Lea badala ya Raheli? Ilikuwa ni tekniki ya kishetani kumwepusha na yule wa kiagano. Akafanya tena kazi miaka 7 ili ampate yule ambaye alikuwa anamtaka. Na Biblia inasema ile miaka 7 ikawa siku chache kwa jinsi alivyompenda Raheli. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kusudi kuna kupewa kupenda. Kusudi lako unapewa kulipenda. Ukiona kusudi lako unalifanya kwa shuruti, hilo sio kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe.
God is good all the times. Tunakwenda kuomba, na tutakapokuwa katika kuomba tutatangulia kuomba toba kwa ajili ya nasaba zozote zisizo sahihi. Yamkini kuna nasaba umeungana nazo ambazo zinafanya kazi kwa nguvu sana, zinakusukuma kwa nguvu kubwa sana. Kuna muda hautaki dhambi, lakini unashangaa dhambi inakutafuta kwa nguvu sana kwa sababu ya aina ya nasaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tusimame tunapokwenda kuomba. Kuna watu Mungu hawezi akawaambia siri zake kwa sababu hawawezi kutunza siri. Akisema usiongee ni kama ndo amekwambia akaseme. Bwana Yesu apewe sifa. Akikwambia mwanangu nimekupa kitu fulani, lazima umtafute mtu umuonyeshe kwamba kuna dimensions za kiroho nimesogea. Bwana jana amenipa kitu fulani. Kwa hiyo unawatokea watu unawatisha na kile ulichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu vilitakiwa kuwa siri havijafika maturity. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vinatakiwa baada ya kupewa vikue kwanza, na wakati vinakuwa vinahitaji ukimya, lakini ukikitangaza unashangaa ghafla kinadumaa. Biashara fulani hazitakiwi kusemwa mpaka zitakapomea. Ghafla unashangaa umeisema imekufa. Kumbe Mungu alitaka mpaka ifike stage fulani, vingine wavione tu. Ndio maana wengi anaowabariki sana anawaondoa katika ile realm ya show off. Hawa show off vikiwepo vinaonekana tu. Amina. Kwa hiyo anza kumwomba Mungu, hata kama we sio msiri, huwezi kutunza siri, mwambie Mungu nisaidie, kuna vitu utakaponiambia nikae navyo kifuani mwenyewe. Amina. Kuna vitu vinahitaji hata ndoto, sio kila ndoto unashirikisha watu wa Mungu. Kuna ndoto zinahitaji tafsiri, alafu kuna ndoto ukishazisema ile nguvu ya utimilifu wake haitokei kama ambavyo ungekaa kimya. Na ndio pale unasukuma kusema kuliko muda wowote. Mungu anasema kaa kimya, hii haihitaji tafsiri, ilikuwa ni impartation. Umemwota na kuonyesha hivi njia, yule mtu mkubwa sana, ilikuwa ni impartation, lilikuwa ni ambukizo la nguvu. Sikukutuma useme, tulia. Unafika unaambia nimemuota, nimemuona. Alikuja akanishika mkono, nimeamka mpaka saizi hapa napasikia pagumu. Akanionyesha njia. Mungu anakwambia utabaki na ule ugumu kwenye mkono, lakini kile nilichokupa hakita manifest. Jifunze usiri wa vitu vya kiroho. Amina. Jifunze vitu vingine vya kiroho kuvikalia kimya. Amina. Karibu praise.
Niliwamisi jamani wanayada. Nimefurahi kuwaona. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonifanyia kwenye maisha yangu. Mwaka juzi nilishuhudia tukiwa Ngome. Mimi nilikuwa nasoma hizi shule za kurudia. Nilifanya mtihani wa QT nikafanikiwa kufaulu, nikaingia form 3 na 4 kwa mwaka jana. Namshukuru Mungu, matokeo yametoka, nimefaulu vizuri.
Haleluya.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwenye familia yangu ni mimi ndo wa kwanza kufika hapo. Kwa namshukuru Mungu. Pia kitu kingine napenda kumshukuru Mungu, nilimwomba Mungu kwenye familia yangu watu waolewe. Na hivi ninavyosimama hapa tarehe 19 mwezi huu ndoa ya dada yangu wa kwanza.
Haleluya.
Pia naendelea kumwaibisha shetani kwa sababu amezuia hichi kitu kwa muda mrefu. Dadangu alipotolewa mahari tukakaa muda mchache, dadangu anayefuata mimi pia akatolewa mahari.
Haleluya.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Asanteni.
Amen. Kanisa tupige makofi mengi. Wamama mnaniaibisha, nisikie vigelegele.
Kuna kitu kingine nilisahau kusema.
Karibu.
Nilikuwa naumwa kitu ambacho hakieleweki. Uso wangu ulikuwa nauma, nakuwa na makamasi bila kuelewa. Namshukuru Mungu sasa hivi niko sawa na nafanya kazi zangu vizuri.
Amen. Haleluya. Kama sijakosea vizuri, Zawadi, kuna dada zako wawili wamechumbiwa, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Posiana Ernest Masi, ni muumini wa Yada. Ninamshukuru Mungu, ilikuwa ni Jumatano ya wiki hii. Katika Maombi yetu ya saa 6 usiku na kuendelea mpaka saa 7 hivi, nikiwa nimemaliza kuomba najiandaa kulala sasa, niliona sura ya mama yangu inanijia tu na huzuni, hayuko, hana raha. Nikawa sina amani, lakini nikamwambia Mungu kuna nini? Baada ya hapo nikamwombea tu kawaida, akanibipu, nikapiga. Nilipopiga akaniambia nilikuwa kwenye maombi kitandani, mara kwenye bati ikasikika sauti imelia kwa nguvu, kitu kama kishindo kilishuka juu, kikatoka kutoka kwenye bati kikaingia mpaka kitandani aliko yeye, sasa katika ulimwengu wa roho. Kilivyoshuka lilikuwa ni lijoka likubwa kama chatu tukisema. Kilimfanya akastuka, akaparalyze upande mmoja wa kulia, yaani kuanzia kichwani nusu, kwa sababu yeye ni Roman, alikuwa ameshikilia Biblia, ni tasbihi alikuwa anaomba. Akaendelea kuwa anaomba, lakini akaanza kupoteza kama fahamu. Baadaye akasikia nyoka kama anajiviringisha kwenye mguu wake, anajaribu kunyanyua hawezi. Kwa hiyo baada ya hapo nilipokuja kupata taarifa, baada ya kunipa ile kunipigia akanielezea, bado yule nyoka alikuwa naye mguuni. Nikamwombea. Baada ya maombi pale akaniambia ninaona nyoka amenitoka, lakini simuoni, ila naona anavyonitoka, namsikia akitoka, lakini kawaida simuoni. Tukashinda Alhamisi. Ijumaa nikiwa hapa naingia kwenye mazoezi ya praise, nikapigiwa simu kwamba mama anaumwa na amelazwa. Nauliza shida nini? Akisema ni ule mguu umevimba, umekuwa kama buti na hawezi tena kunyanyua. Kwa hiyo lile lijoka likawa lilikuwa tu bado linaendelea kumshambulia. Japo mwanzo tuliomba likamwachia. Nilipata mshtuko, lakini nikatoa taarifa kwa mzee kiongozi, akaifikisha kwa prophet. Nashukuru Mungu, maombi ya jioni prophet alisimama na akaongelea kwa habari ya mama, tukamwombea. Pale pale tulipomaliza maombi, natoka nje, cha kwanza nilikuwa na hamu, maombi yamefika. Nikampigia mama, akaniambia nilikuwa siwezi kwenda uani, nilikuwa siwezi kusimama kufanya chochote, lakini kuna kama dakika 5-10 hivi nimesikia kitu kama mwanga umenipiga, na baada ya ule mwanga nikajisikia kama na kanyaga chini kwa nguvu. Niliponyanyuka moja kwa moja nilitembea nikaenda uani. Kwa hiyo pale pale nikajua ni yale maombi tuliyoyaomba hapa. Ninamshukuru Mungu na najivunia kuwa mwanariadha. Jamani, hapa ni mahali sahihi. Uliyefika leo usitoke, tunakukaribisha sana. Hapa ni sehemu sahihi.
Amen, amen. Haleluya. Hebu piga vigelegele, piga vigelegele hivi vya ushindi. Jamani, mimi wanapenda kanisa lilochangamka. Napenda kusikia vigelegele vya wamama kwenye shuhuda nzuri kama hizi. I wish ningeweza kupiga vigelegele. Hata wasika mngesikia. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yake Poshi. Wangapi mlikuwa ibada ya Ijumaa? Yes. Tulipata taarifa na mtumishi wa Mungu akatuongoza hapa madhabahuni tumuombee mama yake Poshi kule alipo, na mtumishi mwingine nadhani atakuja, tukawaombea, na haya ndiyo majibu ya yale maombi yetu. Haleluya. Haleluya.
Nilikuwa najiuliza nije, nikae, nisubiri ama kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameendelea kunitendea. Sana sana kwa mwanangu Laurita. Nimekuwa nikifanyia deliverance hapa na siku nikifunguka na vitu vikawa vimefunguliwa kwa namna ya pekee, mashambulizi yanampiga mwanangu. Na hii nimeobserve mara nyingi sana, especially tukiwa kwenye zile tatu kavu na kukiwa na yani na deliverance ya nguvu, yani mashambulizi yanaenda kwa mtoto. Na kila mara mtoto ameshafanyiwa vipimo vyote, hana tatizo lolote, lakini kila mara ataumwa mpaka kulazwa.
Yusto ilikuwa ni kwenye shule ya Madam Tina. Nakumbuka cha kwanza aliniambia ambacho kimeshatokea, naona kiti chako kiko kinazunguka UN kinakutafuta, lakini bado hakijakupata, na hicho nashukuru Mungu kimetimia. Lakini wakati sasa wa maombi tunaendelea, mimi nilikuwa naona tumboni kwangu nimebeba mtoto. Na kwa kipekee hivi vitu nimekumbushwa jana usiku, kuanzia saa 6 naonyeshwa tu vitu vingi. Nilionyeshwa mtoto yuko tumboni. Nikasema mimi sina mpango wa kuwa na mtoto sasa hivi wala nini. Mbona naonyeshwa issue ya mtoto? Nikamwambia Mungu, labda unataka sana niombee wamama wapate ujauzito. Kwa hiyo nikawa naomba, tuko kwenye maombi hapo tunaendelea, mtumishi anaomba, tuko sasa wote tunaomba general, tumeshamaliza ile 101. Nikawa nasema inawezekana unaniambia niombee kina mama wengi wapate watoto, lakini mimi sielewi. Lakini mimi mtoto hapana, sio saizi, yani sina hiyo plan. Lakini kwa nini umeniletea hichi kitu? Mpaka narudi nyumbani ile siku nakumbuka nilikuwa naonyeshwa tu issue za watoto, watoto. Nikiona watoto roho inauma, nikiona mtu analalamika hata mahali bado anatafuta mtoto roho inaniuma. Basi kikawa kinanitesa hicho kitu. Na kila mara mtumishi akiomba hapa kuhusu issue za watoto, kuna kitu nasikia moyoni mwangu. Yaani nasikia kabisa ni wewe unaambiwa ila unafanya, kuna delay zinaendelea. Acha kudelay, ni wakati huu. Basi najitahidi hiyo wiki nitajitahidi kufanya fanya huduma na kuwaza nini nifanye cha watoto, lakini kinaishia hivyo. Basi sikukaa sana, kweli nikawa tena na ujauzito wa Lorita. Na nashukuru watu waliona hata kitendo chote kile cha tukiwa Ngome, nilijikongoja mpaka dakika ya mwisho, mpaka Jumatano nilijifungua Ijumaa nakumbuka. Mpaka Jumatano nilikuwa kwenye huduma vizuri kabisa, na kila mara alikuwa prophet ananiombea kwa namna ya pekee. Na siku naenda kujifungua nakumbuka niliambia mimi ninachoona ni safe delivery, na nilijifungua mtoto huyu kawaida na kirahisi sana. Yaani huduma ya sijui nisemeje, yaani kulikuwa na favor tu, yani zinapita zinapita, yani neema. Nesi alikuwa mzuri, daktari anasema sijawahi kuona mtu mchangamfu hivi. Yaani kulikuwa na neema mpaka mtoto anazaliwa. Lakini sasa shetani naona hakufurahi, mashambulizi yakaanza baada ya mtoto kufika miezi 6 ndio vita vita. Lakini namshukuru Mungu, naamini kuanzia leo mtoto wangu ni mzima na hatutaenda kwenye mashambulizi. Nimeona nitoe ushuhuda huu kwa sababu kina mama wanateseka. Hata nilivyolazwa kina mama wanateseka sana na watoto. Na mtoto akiwa anaumwa, hata mama kama ni muombaji, nguvu zinapungua za maombi. Kwa hiyo kwenye kuja kwenye ibada hizi, saa nyingine nguvu zile hata kama zikiwa zimepungua zinakuwa zilishajaziwa kipindi hiki ambacho wewe una nguvu. Lakini usiache kutamka hata neno lolote. Nakumbuka mara ya mwisho mtoto alivyolazwa, nilikuta kwenye oxygen emergency. Nikatumia kile kitu mtumishi alichosema, mwekee mtoto wako mkono wa kuume na nini, anatujazaga nguvu. Nikamwambia Lorita, nakutamkia afya njema na nyanyuka na utakuwa mzima. Kweli mtoto akaanza kufungua tena macho, anaangalia. Haleluya. Kwa kweli namrudishia